Mbona kuna mood fulani, lighten up tu kiasi, tuongee tu kidogo. So Oria, unaweza katuambia mambo kukuhusu, umetoka wapi, unafanya nini kazi, ujiintroduce, brief introduction.
Okay, mimi kwa majina naitwa Oria TB na mimi ni mkaaji wa Soweto Kayole na home nyumbani ni Siaya County.
Okay. Okay, nice.
Yeah.
So huna kazi.
Na sina kazi, sina kazi. Hiyo kazi ndio hata imefanya nakimbiwa.
So venye
Unaona? Wananikimbilia, wanitaki.
hawakutaki, so ulikuwa nayo lakini sasa huna.
Yeah. Hiyo kazi, kukosa kazi ndio maana unaona dem ameniacha.
Oh, okay, okay.
Yeah. Yeah.
Tumeona pale umetrend kwa sababu ya demu wa Facebook. Si ndio? Unaweza tuelezea mlipatana lini na demu wa Facebook? When did you meet?
Okay, unajua mimi hata leo sikukuwa nataka niongelee mambo ya dem ya Facebook juu right now I'm even sick.
What is it?
First I want you talk with Kenyans. Look that camera. Tell Kenyans stop abusing Oria TB. Tell them.
Kenyans, tafadhali acha kutusi Oria Tibim, please kind. Anawaambia please kindly acheni kumtusi.
Yeah, cause hao Wakenya ndio wanaweza fanya mtu ashikwe na depression, heartbeat.
Nimewaambia depression.
Already niko na heartbeat. Unaona? So mimi naumia sana.
Okay.
Eh, na demu wa Facebook, najua mimi hata hii mambo ya demu ya Facebook, I wanted me and demu wa Facebook, Ogina, nani, Oga Obinna, we sit as brothers and sisters the way we have sit with you now.
Okay. Obinna.
Tuongee kifamilia. Kwanza Obinna, you know, before I took you from your motherland ama from your fatherland, first I will ask you before I be your boyfriend, nitakuuliza wewe hapo mwanzoni ulikuwa na date nani na nani na nani na nani, kwa sababu mi najua kwa kutoka utotoni wako umekuwa na watu ume interact na nao.
Now.
So wacha kwanza niambie Wakenya, usione mtu mwenye ako na jina kubwa eti ya kutoka utotoni, alitoka utotoni mwake, unaona? Na sasa kitoka utotoni mwake na kuwe na mtu ako na pesa, mtu respected, mtu anajulikana, doesn't mean that hakuna watu walikuwa na interact na, unaona? Yeah, so hii ndio kitu inaleta shida. People doesn't believe that demu wa Facebook anaweza ni date ama mimi naweza mdate, kwani mimi niko aje na yeye ako aje?
Uko sawa.
Hmm?
Sawa. Lakini sasa kwa sababu haujajibu swali yetu, mlipatanaje naye kitambo ndo sasa the relationship to start? How did you meet? When did you meet?
How did we meet? When did we meet?
Yeah. How and when? Ama how did you meet? Tuanze na how did you meet?
First unajua huo dem ni dem mwenye chuchu chuchu.
You know?
Chuchu chuchu ni ile sweke sweke. Yaani ni dem mwenye kukaa polepole ni ngumu kwake. Unaona? Na ni dem alikuwa anapenda dramatic things, ball, kucheza ball. Unaona? Vitu ni yeah, she's very active.
So ni active unasema hivyo. Okay.
Na pia mimi I am so, yani interest zangu pia inakuanga kwa ball.
Okay.
Na nilikuwa napendanga kuenda kuwatch ball. So yeye pia alikuwanga anapenda kuenda kucheza huko uwanja, unaona? Kucheza hizo vitu za ball, culture, nini, athletics, hizo vitu kama hizo. So we just meet with that the way we can meet with you.
So mlipatana through football, hivyo ndo unasema.
Unaona? Hmm?
Ni ball, mlipatana through hiyo mchezo wa ball.
Nimesema alikuwa anapenda, unajua hujasikia statement yangu.
Okay, niambie.
Nimesema alikuwa anapenda mpira. Na pia mimi the same same nilikuwa napenda nini?
Mpira.
Mpira. Eh? So mimi kupenda mpira kwangu na yeye kupenda mpira kwake. Kwanza demu wa Facebook tulijuana yeye 2018, if you don't know.
2018.
2018.
Na mkaanza kudate hiyo 2018.
No, 2018 ni ile kujuana, unaweza interact na mtu, unamjua mtu, unaona?
Okay.
Na tukaenda, unajua kila mtu anakuanga na shughuli. So kukutana na yeye huko 2018, cause I had my cousin there at our home ground. Huyo demu wa Facebook kwa alikuwa anashikilia hizi mambo za kikazi nini, kuna huko Trans Nzoia, huko Kitale.
Okay.
So yeye pia Alikuanga huko ndio kwao.
Aha.
Unaona? So mimi nilikuwa huko na chapa chapa nini na chapa chapa tu shughuli, natembelea huyo kazini yangu nini nini, juu yeye alishikilia kazi huko. So mimi hiyo time ni kujuana tu, unaona venye unaweza jua mtu. So 2022, 2020, 2022 tukachip Nairobi. Chip Nairobi, mi pia sinatafuta, mi ni mwanaume, unaona, huwezi kaa tu nyumbani cause nyumbani kupata venye unaweza jiaccommodate ni ngumu, unaona.
Yeah. Yeah.
Tukapatana naye hapa Nairobi, venye wewe pia the same same venye wewe pia naweza patana na wewe hapa Nairobi.
Nairobi.
Unajua huyu demu wa Facebook amefanya hadi mjengo, if you don't know.
Kazi ya mjengo.
If you don't know. Na tumefanya na yeye kazi ya mjengo.
Okay. Hiyo hatukuwa tunajua.
Eh?
Aha.
Sasa ndiyo hiyo. Sasa jua tumefanya na yeye kazi ya mjengo na anafaa kujua, anafaa kuremember back, anafaa kurecall those nini previous things.
Aha.
Unaona?
Aha.
Sasa sio si eti mtu ukishakuwa na kakitu ama usha jibrand unasahau previous things. You should just come up yourself, ujue by the way, demu wa Facebook mimi naelewa yeye pia ametoka kwa poor background, very low background, unaona? Na anajituma asaidie mama yake. The same same pia mimi sina mama. Mimi najituma nisaidie nani? Baba yangu. So kitu inafanya naumwa na kichwa hata saa hii niko na pressure, people are abusing my mom. Yani watu wana comment eti bwana bad bad comments bwana, eh? Enda unyonye matiti ya mamako, enda ukule mamako, unaona? Not knowing that sina huyo mama, unaona? Sikumuona. Kenyans, kama una comment kwa mtu ama kwa video ya mtu, firstly jua status ya huyo mtu, unaona? Wewe kuniambia ninyonye matiti ya mamangu hayuko. She died 2000. Unaona? Na mimi I was born those years. Unaona? I haven't seen my mom. So we ukinitusi na jina mamangu, it is giving me so I am coming so emotional. Unaona? So that those things are entering me. Are entering me. Kenyans, stop abusing me. Instead, munikalishe chini. Muniongeleshe. Mujue shida ni nini, unaona? Kupenda mtu sio kutafuna bigiji na kutupa chini. Kupenda mtu inakujanga kwa roho. Na mimi nilipenda kutoka kwa wapi? Kwa roho.
Wow.
Maybe nasikia anasema eti unajua demu wa Facebook wewe mwenyewe pia anajichanga, amejichanga, inasema aje Kiswahili? Nasahau Kiswahili.
Kujichanganya.
Anajichanganya.
Aha.
Kwa sababu anasema ya kwamba anijui. Ya pili anasema ex boyfriend wake hata si Mkenya. Ya tatu, wakati alikuwa kwa live na Baba Talisha, anasema yeye amekuwa na ex wengi.
Mhm.
It means hata alikuwa ananicheat kumbe. Sasa nishajua. Sasa hiyo tena nitalia. Alikuwa ananicheat. Unaona?
Okay.
I will cry. I will cry for that.
Okay. So,
Bwana, huwezi penda mtu iende in vain. Hata wewe najua uko na boyfriend. Uko na boyfriend, huwezi kuwa unang'aa hivi na una boyfriend. Na ukimcheat na maybe yeye anakupenda kwa ukweli, inaweza mwacha. Yes.
yeah. So my other question is, ni lini ndo demu wa Facebook aliacha like kukuongelesha, kukucontact?
Okay.
Because umesema ni juzi juzi tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, demu wa Facebook, by the way, mimi hata aliacha kuongea na mimi very long time.
How long?
I can't remember.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Cause unakumbuka mimi demu wa Facebook started these things of content creation. Hizi za kuongea content creator, hizi za kuongea ongea, unaona?
Yeah.
Na hiyo time mimi nilikuwa naenda nini, naenda attachment na rudi, naenda attachment na rudi. So hiyo kitu mimi nilikuwa nampea space afanye vitu zake, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu yeye pia ni girl child. Yeye pia hata yeye mwenyewe yeye alikosa hata fee ya kuenda kusoma course. Demu wa Facebook baadaye ameteseka. Si uongo. Ameteseka. Yeye mwenyewe alikuwa ame drop, ni kama sijui kama alimaliza, alidrop nini second term ya university sijui.
Ku drop out.
So ye pia ni kama alikuwa yeye pia alikuwa chini, unaona. The same same mimi pia nilikuwa najistruggle At least nikuwe na kakitu kwa mind, unaona?
Mm.
Nilikuwa na struggle niende kwa kitu kwa mind, kwa sababu mimi, you can't believe, mimi nimejisomesa hadi form 4. Unaona? Having a parent that mwenye hawezi kukulipia school fee, yeye pia ako chini, afama anatumia watu ndio wewe pia at least ufanye nini, usome, lakini it wasn't enough. Mimi mwenyewe sasa na make sure sometimes na skip skip na nichome charcoal, nifanye nini, nijisomeshe. Yeah, so dem wa Facebook yeye mwenyewe, unakumbuka ile time aliendanga Churchill Show? Hizo wakati by the way, hizo wakati hata nilikuwa naongea naye, unaona, hizo wakati nilikuwa naongea. So the thing is, namba yake na simu yenye nilikuwa natumia hiyo time nilikuwa naongea naye went lost, ilipotea. So sikukuwa na any means ya kumtafuta, unaona? Ni mtu hata ukimtext kwa WhatsApp, hata kwa nini, kwa Instagram ama TikTok, hata akona large followers, huge ones. So ni mtu mwenye kumpata ni ngumu. Obinna kuenda uende kwa Obinna, lazima uende na Obinna na sababu. Huwezi enda kwa Obinna pale eti una claim unataka kuona demu wa Facebook without any appointment, unaona? Huwezi. So the thing made me to cry to come out, Ni uchungu yenye kwanza hiyo wakati alikuwa anaendanga Churchill Show, I was going there.
Ulikuwa unaenda naye ama ulikuwa unaenda kupatana naye?
Sikukuwa naenda naye.
Aha.
Nilikuwa naenda akimaliza show mimi hapo nje, kwa sababu sikukuwa naweza afford hiyo kuingia hapo kuongea naye, kuingia hapo kulipa hizo manini ma ticket ya kuingia ndani.
Okay.
Mimi ni hustler, unaona? So namuongoja anamaliza nini drama zake, I'm outside. So see, I don't know that hizo time yeye hakukuwa anajua ni mapenzi ama yeye alikuwa anajua ni nini. Unaona?
Kwani hamku clarify ni mapenzi?
Sio kuclarify, sio mambo na kuclarify hakuna. Demu wa Facebook alikuwa anajua obviously tunapendana.
Okay.
Unaona? Sasa ni yeye sasa ananiita ex, mi ati mi si boyfriend wake.
Okay.
Yeah.
Na pia ulisema ati venye ulikuwa unampigia simu, ulisema Obinna alimwambia asichukue ama alimwambia achane. What did you say hapo? Hapo venye ulisema you used to call her, right? Na badala achukue simu hakuwa anachukua simu. Saa zingine anachukua anakosa kuongea, hivyo ndio ulisema. When did you call her? Like hiyo calls, because umesema mliachana kitambo. Hizo calls ni za lini sasa? Hizo zenye Obinna anamwambia asichukue.
Hizo okay, mimi unajua mimi bedhe I can't really tell that kwa sababu mimi mwenyewe hiyo sikukuwa na namba yake, unaona? Sikukuwa na namba yake, nilifanya kutafuta namba yake kwa rafiki. Kwa I don't know.
Alichange number kwani?
Najua sahii mimi nikuwe na pesa, nikuwe famous. The same number I'm using right now is not the number I will use those days.
Utabadilisha.
I will change.
Okay.
So mimi wakati nilitafuta namba yake, mtu alisema unataka namba ya demu wa Facebook, alinipea.
Akakupea.
Kunipea sijui ikuwa inaingia, sijui ikuwa inafanya nini.
Enda mteja.
Busy. So I yani nilikuwa angry. I even decided to delete everything, delete her contact kwa sababu sikukuwa najua kwa nini ashiki. Mimi ndio napiga.
Unapiga.
Unaona? So sijui it was genuine number yenye nilipatiwa ama it wasn't genuine. Yeah, that is it.
So, umesema kitambo mlikuwa mnajuana naye. During that period that you were dating or that time ya talking stage, ulipatana na any of her family members, maybe ndo anaweza kuwa like, anaweza kurecognize aseme yenyewe ulikuwa na demu wa Facebook back then?
Mimi sikupatana family member ya demu wa Facebook. Unaona? Yeye na alipatana na family member wangu.
Kama nani?
Dada yangu, brother yangu. Yes. Can remember.
So if we bring them here, watasema you people were together.
Of course.
Okay.
Yes.
Okay. Na pia kuna text messages uko nazo zinazoonyesha like unajaribu kumcontact na anakataa kukurespondia?
See, I told you. Nilikuwa nimepewa namba yake. Unaona? Sikukuwa najua. Mimi unajua sahii mtu kunipea namba.
Sema hii ni namba yako wewe mwenyewe. Wewe unaitwa nani?
Oriana.
Oriana. Hii ni namba ya Oriana. Mimi mwenyewe nijaribu kukutext, kukutafuta upatikane. Unaona? So mimi mwenyewe sitajua kama hiyo ndio namba yako mwenyewe kwa sababu sijakuwa na hiyo namba before. Unaona? I try those things, unapata unachoka, una delete hizo things. Unaona? So hakuna haja ukuwe na vitu zenye haifanyi kazi.
So umezidelete.
Una delete.
Zilikuwa but umedelete.
Kwanza simu yenye si simu yenye niko nayo sio simu yenye hata nilikuwa natumia ku contact the guy.
Okay.
Unaona? Sio simu yenye nilikuwa natumia ku contact the guy. Mimi kwanza nilikuwa na kadola. Unajua kadola?
Eh, kale kadogo.
Button.
But
Yes. Njaa imekuwa mingi nikauza. Unaona? Nikapata mkopo hii. Hii ya mkopo. Hii ya mkopo kupata ndio nikaanza sasa kuona hizo vitu zake na Obinna. Unaona? Ndio sasa zikafanya nikakuwa nothing else, nothing big there. Yenye watu sasa watu wanakuja wanaanza kunikejeli, kunitusi about that. It's not good, by the way.
Okay.
I'm not a Sudanese. I'm a Kenyan.
Kuna mtu amekuita Sudani.
I'm a Kenyan. Si watu wananiita Sudanese.
Oh, okay.
Yeah. Ati hii ni Msudi. Sijielewi. Eti nirudi Somalia. Na ID yangu ina indicate Kenya. Jina zangu ni za Kenya. Yes. So sikukuwa nataka ni the message is, The message is I wanted to meet Obinna.
You want to meet Obinna. So tuseme ule ndo Obinna pale. Send your message to him.
I want to tell Obinna, Obinna, you are a Luo like me. Nothing like hiding your tribe. Wewe ni Mjaluo kama mimi. Unajua uchungu yenye sisi tunakuanga nayo ukiachwa. Na unajua venye sisi tunapendanga. Unaona? So Obinna mwenyewe, yeye mwenyewe aniite. Eh? Aniite. That is when I will disclose everything. Right now, even if you ask me, unajua nasikia tu kizunguzungu by the way. Nasikia kichwa changu ni kubwa. Kizungu, kizunguzungu, si unaelewa? So saisi hata wewe sikuoni, sikuoni hata hapo. Unaona? Sikuoni by the way. Naona tu kichwa ikifanya hivi kwa sababu ya stress. Na niko na huzuni. So Obinna, namwambia Obinna hivi. Obinna, the problem with the Nairobians, shida ya wa Nairobi ama Kenyans, ukifanya kitu, mimi sijui mambo za kiki by the way, let me tell you the truth. Clout chasing, kama ingekuwa inaweza kunipea chakula, Hey, ningekuwa naiweza kuifanya, unaona? Lakini kama inipei chakula, siwezi ifanya. So Obinna, nothing like clout chasing yenye watu wanasema kiki, no, you call me. You are a learned person. Well learned. Uko, you are so intelligent man. Just call me, tell me what is the problem, what is the issue. Kuliko ni, but I can die. I can die. Oh, me I can die by the way. It's not, I'm not faking. Leo unaweza sema uliongea na ule mtoto, uliongea na ule kijana. Kesho ndio hiyo, kwa sababu mi naishi peke yangu. Na kwani kukufa ni dakika ngapi? Mbili tu, ta na nimeenda. Now Kenyans will remain with question mark. Kwa nini nyinyi wakati alidisclose alikuwa na shida akatoka nje? Nani alimtafuta akakaa naye chini? Unaona? Nani alimtafuta? Some people are even asking, some people are even no way I can ask you your relationship na huyu jamaa. Unaona? So being that Kimbi Kimbi that does not know me. Unaona? Watu wanauliza Kimbi Kimbi about kama ni kweli kama si kweli. He does not know me much. Ananijua tu kama venye tulikutana hapo Jacaranda. Venye unaweza meet anyone. So Obinna, I'm your brother. Do not leave me suffer like this. Nachapwa na uchumi ya Ruto, nachapwa na stress ya demu ya Facebook, nachapwa na stress ya watu kuniambia mimi Somalia, nirudi Somalia, yet I'm a Kenyan mwenye nilizaliwa Kenya. Hii kitu inaniuma sana. Inaniuma sana, ndio maana hata nimekubali, sikukuwa hata nataka nikuje hapa. Unaona, kwa sababu these people called me kama nilikuwa nalala. Sikukuwa nataka nikuje hapa kuongea, naumwa sana na kichwa.
Unaona? Akili inazunguka kama robot. So, na hiyo tena kitu yenye watu wanasema eti mimi I might be used with someone somewhere.
Mtu akuja kutumia.
Sikia hii statement, eti mtu anasema maybe I am being used with someone somewhere who has money to destroy dem wa Facebook name.
Okay.
Najua it cannot help me with anything.
Naelewa.
Maisha yenye naishi kama ni ya kudestroyia mtu maisha, ningekuwa naishi phase 8, lakini sio Soweto. Unaona? Ningekuwa naishi phase 8. So siwezi tumika, na mimi pia namtakia mazuri. Nataka prosper kwa kimaisha. Hata kama ameniacha, kitu Obinna angefanya, Obinna angeniweka karibu na huyo demu wangu. Huko nikaange tu hapo samaki samaki. Wakitaka kufanya yeye baby nakataa. No calling a baby. Focus on work. Na strict, na kwa strict kwa demu wangu.
Strict.
No, hapana mambo ya kumuita baby baby, mnaenda kukula huko mnapeleka restaurant, niko hapa saa hii. Mimi ndio real baby.
Okay.
Obinna ambie watu kama nampenda. Eh? Na wakate roho ya Obinna. Si kuna watu wanaweza fanya operation ya mtu. Obinna, watu wa India watoke India. Wakuje wapasue roho ya Obinna, waeke hivi. Wapasue ya Oria TV mweke hivi. Waone ni nani ako na true love. Watapata yangu ni green, ya Obinna ni red. Because red ina show dangerous, si ndio? Obinna anipendi, mimi ndio nampenda. Demu wa Facebook rudi kwangu. Mimi ndio najua, eh? Mimi ndio najua venye demu wa Facebook ana, yani sitaki kuudhini. Mimi ndio najua kila kitu ya demu wa Facebook. Najua. Mtu akisema anajua utamu yako, wewe unajua utamu yangu. Wewe what is coming to your mind?
Utamu.
You as a journalist, nini inakuja kwa mind yako?
Utamu can mean very many things. Unamaanisha utamu nyumbani ama utamu nje? Wenye utamu nyumbani inaweza maanisha mambo ya vitanda and that uko nje unaweza sema
So problem with you people, mnajuanga utamu ni hiyo tu. Sex tu ndio mnajua ni utamu. Utamu ni vitu mingi. Maybe alikuwa anajua utamu yangu kimapenzi.
ni nini unataka?
Nilikuwa nampenda.
Ni nini unataka? Hivyo ndo unajua.
Ni nini nataka?
Aha.
Unaona? Hiyo ni kujua utamu yangu. Yeye pia alikuwa anajua utamu yangu ni nini nataka at the specific time.
Fine.
I'm not, by the way, watu wanasema hadi mimi nakunywa pombe. Sikunywi pombe. I'm not a drunkard. I'm not a alcohol inaitwa aje na alcoholic.
Alcoholic.
I'm not. Sikunywi bangi. Yeah.
So, do you see yourself moving on from this situation? Like, move on, achane na yeye utafute mwingine.
Obinna akipanga harusi na haribu. Obinna akipanga kumuoa nitaharibu. Sina pesa, naishi ghetto, nyumba ya 3000. Unaona? Lakini sitakubali, nitaenda hata na tuktuk, hata na mguu hivi, nikatae. Niseme kama ni kumuoa demu wa Facebook tumuoe wote. Yes.
So, nampenda to that extent. Okay.
Nampenda to that extent. Ajue nampenda. Oh, demu wa Facebook kuna kitu unafaa kuelewa. Kuna genuine love na kuna fake love. Nimesema wapasue roho ya Obinna na wapasue yangu. Unaona? Waone nani ako na love kwa huyo dem. Mimi nampenda. Unaona? Umeona demu wa Facebook na mtoto?
Sijamuona na mtoto.
Bas.
Okay, tukienda kumalizia, can you tell, cause usha address Obinna, sasa address demu wa Facebook, mwambie some words.
Demu wa Facebook kumbuka choka. Kumbuka jenga. Kumbuka kuwale. Tukienda sasa, eh? Tukienda sasa hizi mijengo, hizi kutafuta. Unaona? Sometimes namtafutia hizi hadi ya kukua. Unaona? Akumbuke all these things. Angalia sura yangu. Hii ndio sura yangu, si ya bleach.
Unaona? Uko na jina, uko na pesa, hauna mapenzi. Unafaa kukuwa na jina, ukuwe na pesa, ukuwe na mapenzi, hizi vitu mbili, hizi vitu tatu. Achane na ile ya parent. Juu parent pia alipendwa, ndiye akamzaa. Achukue yangu ya Oria TV. I'm ready to marry her. Kwa sababu ako na pesa. Siendi atajilipia dawa. Yes, mi sina job. Yeye ako na job, ako na pesa.
Okay.
Yeye atajilipia dowry kwa sababu ananipenda. Kama nipendi, arespond anipendi. Na respond kama tuko naye. I will prove, nitaenda nyumbani. Sasa hata sitakaa Nairobi. Unaona? Wanilipie tu fare niende nyumbani. Kama demu wa Facebook anaweza niambia kwa macho yangu kama niko na yeye, we ni nani? Sikupendi. Naomba tu Obinna 1500 hadi kwetu niende. Sitawahi rudi Nairobi kama hiyo ndio love. Yes, never heartbreak someone. Usiwahi. Yes, sasa hiyo ndio kitu naweza ambia demu wa Facebook. Still I love you. Loving you does not mean that nataka kukuharibia brand, nataka kukuharibia jina. Hata Adam and Eve walipendana but they made a mistake of eating the forbidden fruit, si ndio?
The full. Yeah.
Na God akawafanya nini? Akawapunish. Mimi sikuwahi mkosea, ni punish on this way. Unaona? Sikuwahi mkosea. So Obinna akifanya hizo vitu, mimi hizo vitu eti wana kupeana keki. Hey, bwana, inaniuma bwana. Sijakula for 4 days. Kunywa uji, kunywa chai. Nilijaribu kukunywa pombe ili ni karibu nikufe. My neighbors can attest that. Nilikuwa yani mimi nilikuwa nime lose hope na maisha. Kwa sababu ukienda kwa social media watu wanakutusi. Ukikuja kwa nyumba uko peke yako. Unaona? Unashindwa hata una nguvu ya kuhakikisha moto upike. Unaona? Unapata tu uko depressed. Arudi tu kwangu tuendeleze maisha. Obinna msaidie tu kama ako na mimi. Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Kwani Obinna hawezi msaidia akiwa na mimi? Yes, Obinna msaidie na atengeneze generation yetu tu, niseme tuandike testimony. One day Obinna alinisaidia na demu wangu. Asimamia sponsor hata harusi yangu, mimi ni brother yake. Asponsor harusi yangu na demu wa Facebook. Unajua wewe hujui huyo demu wakati hata kukuwa na pesa hata kukuwa anajulikana, unajua venye mimi mwenyewe watu walikuwa wananiambia unatembea na nani. But niliweka tu hivi nikasema ni binadamu, ni aliumbwa na Mungu. Unaona? Aliumbwa na Mungu wakati Mungu alikuwa na create things. Human being, the God created human being in which day? The sixth day, si ndio? So demu wa Facebook, yeye ndio demu aliumbwa kwa wasichana. Eh? Dem beautiful. She has a beautiful heart, respect na anajua kupenda. Na kama ni she's a genuine person. Hizo baby baby anaitana na Obinna anajua ni uongo tu, wapendani. Mimi ndio baby wake sasa. Unaona? Na mimi nampenda na najua ananipenda. Na kama wanipendi, I will die. I will just die kama nipendi. Na nikikufa pia sikuje kwa matanga yangu. Juu yeye ndiye ameniua. Na heartbeat, yeye na Obinna, kwa sababu Obinna anaona venye nalia na Obinna is doing nothing about it. Sasa nikikufa, Obinna ndio na demu wa Facebook has killed me.
Okay, the last, tukimalizia pia unaweza waambia your socials ama contacts ndio mtu akitaka kukufikia maybe hadi Obinna ama demo wa Facebook ama mtu anataka kukusaidia venye watakupata.
So guys, kuna kitu pia hapa nataka kusema.
Okay.
Sijasema demu wa Facebook ni demu wangu nisaidiwe. Nimezoea na mashida zangu. Okay, niko na 25 years sahii.
Okay.
Unadhani tangu my childhood, Nimekuwa aje? Nimekuwa nikiishi aje? Na pesa ya Wakenya?
Hapana.
Wewe nijibu, support ya Wakenya.
Hapana.
So wewe pia umenijua tu after hiyo kitu. Huku kwa unanijua na nilikuanga tu Kenya na wananiita Msudi. So Kenyans, chenye mimi naweza taka. Mimi ni mwanaume, at least nimesoma soma.
Na siku hizi najua bila connection hii Kenya yetu hauwezi pata kazi, hauwezi pata connection. Unaona? Mimi nahangaika sana ili nisiibe kitu ya mtu. Unaonanga venye wezi wanachomwa. Ili nisijaribu, sinanga tamaa. Sinanga tamaa. Eti nikuone na iPhone pad 8 ama nikuone na simu tu. Eti sasa ni snitch nichukue. This my fingers. Easy. Eh? Haijawahi wekwa pingo. Eti nimeibia mtu. Maybe kama Obinna ndiye atakuwa first kuniweka pingo kwa sababu ya kulilia mpenzi wangu. I will just appreciate brother yangu mkubwa amenishika kwa sababu napenda dem. So Kenyans, I'm not crying because I need help. I'm crying because of love. And if I cannot get that love, I am useless in this nation. So the only thing I can need from you Kenyans. Unajua kama, wacha nikwambie. The reason why kwanza nililia sana Eric Omondi. Unaona? Eric Omondi is not a good person.
Alifanya nini?
Sijui yeye hiyo comedy yake anaekanga, analetanga tu kwa kila mtu ama ni nini mbaya naye. Unaona? Nasikia Eric Omondi akisema eti at first alikuwa nadhani Obinna na demu wa Facebook were just making cake. Then second Obinna anakuja na nani, Eric Omondi anasema eti tena kaona ni serious. These people wanashare hadi room moja. Hey, nasema we, room wapi room?
Eric Omondi akasema hivyo.
Si, iko kwa media, iko kwa public domain.
Okay. Okay.
Akisema yeye alikuwa nadhani ni kiki, akakuja akapata ya kwamba this is a serious thing whereby dem wa Facebook and Obinna sharing one room, that is not a content, that is another content, another content of building our generation. I'm the only one to build generation with them wa Facebook. If not me, no one else. Unaona? So Kenyans, the only thing I can need from you, support me how I can get that dem wa Facebook. Nimezoea na shida zangu, nimezoea na kulala njaa, nimezoea kufungiwa pia nyumba. Because hizo ni vitu normal. Kama wewe ni human being mwenye huna kazi, lazima ufungiwe nyumba, lazima ulale njaa for sometimes kama kazi imekosekana. Because sisi ni watu wa mjengo. Hiyo mjengo ndio imefanya demu wa Facebook sasa nijue. So mimi naitwa Oria Tibim. Oria Tibim.
Oria Tibim.
Yeah. Hiyo ndio social inaitwaje? Social handle.
Hiyo ni handles zako sasa.
Hizo ni handles zangu, unaona? Venye unaweza nipata Oria Tibim kwa TikTok, kwa Facebook, kwa YouTube, hadi niko na YouTube channel yangu. Unaona najituma. Niko na YouTube channel yangu whereby I'm trying to post things. At least mimi pia one day nijipate tu, at least pia mimi najipata kwa pesa. Sitaki tamaa ya Mungu, sitaki pesa ya Obinna ama ya demu ya Facebook. That's why kama ningekuwa nataka pesa yao singefungua hizi vitu. Nilifunguliwa YouTube na hizo vitu zingine. Mimi sijui hata vitu za YouTube sana, lakini niko na YouTube channel whereby napata assistance, mtu mwenye anani assist penye wanafaa kupost vitu kama hizo. So YouTube yangu inaitwa Oria Tibim. Oria Tibim. O R I A. Tibim ni hiyo T I B I M. Oria Tibim. So that's why niko na hizo handles zangu. At least Wakenya muni support. Unaona? Muni support kazi zangu zenye nafanya. Pia mimi, unajua kama ningekuwa na busy mind ama niko na biashara mahali. Ai, kwani time gani nitakuwa natoka kwa biashara naoga na kula na lala. Sina time ya kuingia kwa Facebook, kwa YouTube nini. Singeona hizo vitu zote, unaona? Lakini being that I'm idle, unajua an idle mind is a devil's work, si ndio? So wanasemanga hivyo. So hizo ndio devil's work, ndio maana hata inafanya nalia mimi mtu mkubwa. So ndio kitu inaniuma, na sikulia kwa kupenda kwangu, niliona tu machozi inakuja. Nikasema tu let me talk with Kenyans through crying, because if I talk with them when my face is rough, wataona ni mchezo. Wakiona nalia ndio watajua ni serious. There are some people who has took it positively. Kuna wengine wame took it negatively. And I want to tell those people, Who has took it negatively, thank you. Continue abusing me. No, if you are abusing me, you are building me. So just abuse me. Nitusi tu juu mimi sikuli kwako, silali kwako, unilipi rent, unijui, hukunisomesha. So we nitusi tu. Mi sina haja na kuharibia demu wa Facebook jina. Already ako na jina. Already yeye ni brand. Kwani kusema we nakupenda ni kukuharibia jina? Sio hivyo, si ndio? Sasa that's the only thing I have. Na Wakenya waache kuni attack by the way. Unajua saa hii maisha yangu haiko poa. My life is not good. Yeah.
Thank you. You've heard it from him. Umesikia kwa Oria Tibim amesema kama yeye hatakuwa na demo Facebook hakuna mtu atakuwa naye. Anataka kumuoa. Anamtafuta pia. So that was what we had for today. Before we finish, kumbuka kulike, kufollow na kucomment. Thank you for joining us. Until next time.
Out. Asante sana. 3, 2, 1.
Welcome to the Tungilish TV. I'm your host, Anzia tena.
Wewe.
Nimeshrabu pole.